Hello, karibuni tuandae mboga yetu mchanganyiko. Tutakuwa na kitunguu chetu kilichokatwakatwa, tutakuwa na cabbage na pia tutakuwa na pilipili hoho iliyokatwakatwa na tutakuwa na carrot yetu iliyokatwakatwa, tutakuwa pia na Chinese, lakini tutakuwa pia na pilipili, tutakuwa na mafuta ya kupikia, tutakuwa na chumvi yetu na ginger and garlic paste. Ni nzuri sana kwa ajili ya mboga, lakini kama una mchicha unaweza pia ukaweka mchicha, na kama una hoho zile zenye rangi rangi, rangi ya njano na nyekundu pia unaweza ukachanganya ili mboga yetu ivutie. Kwenye pani yetu tutaweka mafuta, kisha tutafuata na vitunguu, tutavikaanga visiwe golden brown, vinyauke tu basi kwa ajili ya ile ladha nzuri kwenye mboga yetu. Baada ya vitunguu kuiva, unaweka karoti ulizozikwangua nazo utazikaanga, zikinyauka utaweka kitunguu saumu na tangawizi kilichokwanguliwa nacho utakaanga kwa dakika kadhaa mpaka uhakikishe kimeiva. Pia utafuata na cabbage. Utaweka mboga mboga zako zote kwa wakati mmoja. Mimi hapo nilianza kuweka cabbage, lakini pia nitafuata hiyo Chinese iliyokatwakatwa. Kama una mchicha pia hii ni sehemu unaweza kuweka mchicha. Nikafuata pia hoho, kama una hoho zenye rangi rangi pia unaweza ukaweka hapo. Nimefuata pia pilipili, kama wewe ni mpenzi wa pilipili. Nimemalizia na chumvi, lakini pia nikamalizia na karoti ambazo zilibaki nikazimalizia pia. Utakoroga vizuri, utakoroga mpaka uhakikishe mboga zako zimeiva vizuri. Usiziache sana muda mrefu kwa sababu tunataka zile vitamin, ila uhakikishe tu umekoroga vizuri, mafuta yamekolea, chumvi imekolea vizuri kama unavyoona hapo kwenye video yetu. Mboga yetu iko tayari, inanukia, ni tamu na inavutia na ni rahisi sana kuandaa. Enjoy na ugali au na kitu chochote unachopenda.